Church girl anaenda kanisani kwa ibada, ni wa kwanza anampenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana wake, ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Yeah. Nami mama kakukutia yemiaka wake ni mtakatifu mupate. Oh, alae ibada ni wa kwanza, anampenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana. Oh, ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu.
Umenishtua.
Pole.
Vipi?
Poa, kwema? Samani mama mtumishi, unajua bwana, mi nimekuja kwa nia na lengo moja tu. Nakumbuka ile siku ambayo ulitukuta sehemu fulani hivi. Kwa hiyo kukaa kwangu kote, nimejihisi mpweke sana yani. Nimekosa amani kwa sababu ile situation ambayo ulitukuta nayo kidogo mimi mwenyewe imenichanganya. Yule bwana alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunasoma naye. Kwa hiyo kuna kipindi hakuwepo. Kwa hiyo kuna rafiki yake akawa anamuulizia, so na mimi namuelekeza, bwana, pita kulia hapo mbele utakuta kuna nyumba.
Hamna shida, kuwa na amani tu.
Ah, nitakuwaje na amani wakati wewe na kuona kabisa uligazabika?
Hamna, usijali. Naomba niende niwahi maombi.
Ah, oh wow. Ila nipe japo hata dakika moja tu nisikilize.
Hapana, niko nawahi maombi.
Najua, naelewa, lakini nisikilize japo hata dakika moja tu.
Nimeshakwambia nawahi kwenye maombi.
Oh, usijali, utaenda tu, utaenda.
Hivi kwamba wewe unielewi? Nimekwambia naomba uniache naenda kanisani.
Nakuelewa.
Uwe mwelewa, unanichelewesha.
Nakuelewa, lakini sasa japo kidogo tu.
Wewe unielewi au?
Mwenye hofu ya Mungu. Yeah. Nami mama kakukutia yemiaka wake ni mtakatifu mupate.
Alafu sikiliza, kama umezoea kuwachezea wanawake wa mtaani, naomba uachane na mimi, niangalie kwanza. Mimi sio kama wanawake ambao unajua wewe.
Mungu wakati wa ujana. Oh, ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu.
Wa vipi mzee?
Wa, kama kawa babu.
Fresh.
Bomba.
Mbona umeloa mzee?
Ah, huwezi amini mwanangu. Ah, sema ndo imenimwagikia maji. Na nilikuwa namtisha nani huyu? Dorcas mzee. Ah, sasa yeye ndo stishi yani kaloa tepe tepe yani. Ah, afu kaondoka na hasira kinyama. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe ndo kama hivi unavyoniona yani. Ah, nimeloa kitu sio poa.
Ah, mzee unanidanganya hapo.
Na ndo nakwambia mzee, sasa mimi tena nakudanganya vipi wakati mimi nakuelekeza? Mimi ndo nakuelekeza.
Ah, we acha masiara. We Dorcas, wewe umemwagiwa maji. Ongea ukweli. Umemwagiwa maji.
Ndo uniamini basi hata siku moja. Tatizo wewe sio muamini, eti sio mwaminifu. Wewe tatizo huaminiki ndo tatizo.
Mzee umemwagiwa maji.
Achana na mimi babu, achana na mimi bwana.
Ah, njoo bana rafiki yangu.
Achana na mimi babu.
Ah.
Oh, achana na mimi.
Sasa ndo hasira, mbona sasa umekasirika?
Nakuelekeza uelewe. Sasa mimi Achana na mimi.
Ah, mbona umekasirika?
Acha bana hizo.
Sio niache wewe mwanangu, wewe mbishi alafu mimi
Kwa ile siku mbili unaoniahidi ndo ya kuja kuaibika.
sio siku mbili, alafu sio kuaibishana, hakuna kuaibishana. Yaani ndo kanipigia mimi simu, alafu mimi nakuelekeza unajifanya mbishi. Baridi basi ngoja mimi.
Kwa hiyo tutaenda baadaye.
Uende na nani sasa?
Nihakikishe.
Nishagairi kwanza, siendi na wewe. Pita hivi, pita kushoto.
Kwa hiyo umenikataa.
Nishakukataa wewe, sio mwana. Pita hivi babu.
Ah, fresh, nashukuru.
Habari.
Salama.
Kwa jina naitwa Sia John. Je, mwenzangu hapo?
Naitwa Dorcas.
Dorcas, asante sana. Ujue hii DDD ilikuwa inachanganya kwenye akili yangu. Na nilikuwa napenda sana kukutana na wewe kwa kwamba mimi ni nabii ambaye nimepewa maono ya mbele. Hivi kwa siku tatu hizi mbili tatu hujawahi kuumwa kichwa?
Nimewahi.
Sawa sawa, hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana, maana inabidi nije nikwambie ukweli kwamba bana wewe inabidi ukamilishwe katika kanisa langu pale, maana mimi ni mtumishi mkubwa pale, kwamba tutaongoza wote. Alafu pia hiyo Biblia uliyoshika sisi imetukaa akilini sana mistari na imezidi. Kwa ningependa na wewe upate ikae kichwani ili na wewe izidi nikuongezee mengine.
Asante, nashukuru.
Pia nashukuru sana kwa kuwa utakaribia.
Sawa.
Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza nampenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza
Sijakupa kwa ubaya.
Nashukuru sana. Mimi huwa sinunuli kwa fedha.
Sikununui.
Mungu akubariki.
Hii nitakuongoza mbele.
wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu.
Oya mwanangu, vipi?
Poa, nakuaje bwana?
Fresh kama kaa?
Kama kaa niambie bwana.
Ah, safi. Habari ya siku mbili tatu.
Bwana salama bwana.
Kwema kabisa.
Da, kwema tuonane.
Da, nipo ndugu yangu. Ndio bwana, da mwenzako bwana, si nikwambia nitapata ugeni.
Ndio.
Da, ugeni mwanangu umefika, lakini ugeni bwana, sina amani nyumbani.
Kwa nini?
Ugeni utoka umefika bwana. Yeye ni mtu wa kanisa tu. Toka alivyofika ni mtu wa kanisa tu. Yaani kanisani, akitoka kanisani anaingia mtaani ni kuhubiri tu, yeye ni kuhubiri. Sasa kaja kumwangalia mdogo wake Maria, lakini Maria alikuwa anaumwa sana. Tukaenda kanisa moja, wakaenda kumwombea akapata uafadhali. Mpaka sasa hivi ana uafadhali, lakini uafadhali sio ule wa sana kabisa.
Sawa sawa.
Sasa kweli kaja kumsaidia mdogo wake au kaja kuhusu mambo ya dini tu?
Sasa mwanangu, ungekuwa kama ndo mimi, ningeshamtimua aende zao kijijini huko.
Yule pale, yule nitamrudisha.
Hana maana yoyote. Muda wote anahubiri, muda wote anahubiri injili kanisani.
Muda wote mzee, muda wote, muda wote, sina hata raha. Na mimi mwenyewe mpiga mambo kama hivi. Si unaelewa mwenyewe. Kwetu nyumbani tulipotoka baridi kali, pombe kali ndo zetu hizi.
Basi.
Sasa kila wakati maombi, kila wakati kwenye nini, kila wakati mambo fulani.
Da.
Sasa nimeona bora nimrudishe mwanangu.
Mrudishe kijijini bana.
Nitamtimua, nitamtimua. Asipojiangalia nitamtimua. Nitamtimua, ataondoka usiku, sio mchana alivyokuja.
Muda wote mambo ya Yesu Yesu, baadaye afanye kazi, yeye muda wote anahubiri hubiri, anahubiri hubiri nini?
Bwana mzee mwenzangu hilo alipo. Yeye kukicha ni Biblia kanisani. Ndio alivyokuwa anakaa huko kijijini.
Hivi kwani yeye kweli kijijini, kwani kule alianza kuhubiri kule kule, walivyokuja huku ndo kaanza hivi?
Aisee, nitamuuliza mama yake, nitapiga simu nimuulize mama yake kwamba na huko alikuwa anahubiri hivi hivi, hata kazi hafanyi kwa ajili ya mahubiri.
Dorcas, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Abe.
Niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Lengo la kukuitia hapa, ujue Dorcas, wewe ni moja kati ya wanawake wastaarabu, mwenye hofu ya Mungu, yani unajituma. Kwa kweli vitu vyote hivyo vinavutia sana. Na nilikuwa kwenye mfungo wa siku 24, na katika maombi yangu yote nilikuwa kila nikiomba linakuja jina lako.
Mungu wakati wa ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu.
Mimi?
Ndio, usishangae. Hata mimi pia nilistaajabu mara ya kwanza likuja jina lako, nikasema ngoja nikaombe tena. Nikaomba tena ukaja wewe, nikaomba tena ukaja wewe. Nikasema hapana, hili jambo siwezi kulifumbia macho, siwezi kukaa na kitu rohoni wakati Mungu kanionyesha. Na ndio maana nimekutafuta na nimekuja kukuambia kabisa kwamba Mungu kanionyesha wewe kwamba uwe ubavu wangu, mke wangu, upande wangu wa pili wa yani nadhani unanielewa.
Unajua nini mwalimu?
Sijui.
Kwanza vijana wa kanisani wengi mnajificha kwenye kimvuli cha kusema kwamba nimeona maono. Sijui unalielewa hilo. Sijataka kuambia kwamba wewe ndio mmoja wako. Ila vijana wengi sasa kwanza kuomba hawaombi. Na kupongeza sana kwamba umesema umeomba siku 24. Na Mungu amenionyesha kwamba ni mimi. Lakini pia sina majibu ya moja kwa moja kwa sababu wewe ndio umeomba, basi na mimi naomba niende nikamuombe Mungu juu ya hilo. Kama Mungu akinipa amani ya moyo, akinipa kibali kwamba wewe ni mwanaume sahihi kwangu, basi naamini itakuwa. Lakini kama Mungu asiposema kwamba wewe ni mwanaume sahihi kwangu, basi naamini haitakuwa. Maana naamini mpango wa Mungu ni mpango sahihi sana. Kwa hiyo nakuomba mimi niende nikamuombe Mungu, then nitakuletea majibu.
Sawa. Na kwenye kumwomba Mungu hapo usiache kulitaja jina langu. Kwenye kila maombi yako huo unadokeza pale Mwalimu Joshua. Na nadhani Mungu hawezi kulipinga hili kwa sababu akishalipitisha yeye hakuna mwanadamu wa kulipinga. Na jinsi Zoe ninavyomtumikia, nilivyo mwalimu mkubwa, mwimbaji mkubwa, sidhani kama litaleta shida. Labda wewe ulete shida wewe, lakini sio Mungu.
Sawa, nimekuelewa. Naomba uniachie sasa mimi. Madam ushasema kwamba wewe ulishaomba, basi naomba mimi niende nikamuombe Mungu.
Na nikuhakikishie jambo moja Dorcas. Laiti kama ukinikubalia tukawa wote, nitakufanya kuwa mmoja kati ya wanawake bora sana ulimwenguni. Unajua, nikikuangalia wewe sikuoni kama wa kuishi haya maisha unayoishi wewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana, ni mwimbaji mmoja mkubwa sana. Nitakupandisha katika viwango vikubwa, ukafanye mambo makubwa kama waimbaji wengine wakina Rose Muhando, wakina Bahati Bukuku. Wewe sio wa kuimba hizi kwaya za hapa kanisani kwetu. Na ahadi yangu ya kwanza, nitakutungia nyimbo na kukurekodia albamu yako ya kwanza nzima na kukusimamia pia.
Mwalimu Joshua bana, unaonekana ni mcheshi sana eh?
Mimi ni mcheshi sana na ya ndo ualimu.
Nafikiri ukaombe, lakini kwenye kuomba kwako pia jina langu usiliache hapo kwenye maombi yako. Kwa hiyo uwe unaomba, lakini uwe unakumbuka kila ukikaa, kila ukitafakari, ukisoma Biblia, ukiimba, ukifanya kazi zako zote, jina la Mwalimu Joshua usiliache.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Shukrani. Basi uwe na siku njema.
Shoga. Unajua kwa nini nimekuleta hapa?
Niambie, mimi nakusikiliza.
Kipenzi, yani hapa unavyoniona mwenzako sijaolewa.
Nini? Kwa unataka kuniambia hujawahi kuolewa?
Nimeolewa wapi shoga yangu?
Huna mume?
Toka tuko shule waga na utani na wewe?
Hapana, sio kawaida yako.
Ndio hivyo.
Au unajiona bado mdogo, mtoto wa miaka 15?
Yaani shida ni nini?
Mwanaume ninayemhitaji mimi simpati, ila wanakuja wanaume yani ambao siwahitaji.
Kwa hiyo nataka mwanaume wa design gani?
Hasa kipenzi, mimi nitembee na mwanaume ambaye hata kuvaa hajui, muonekano hana, hela hana, kila kitu hana, mimi nimpeleke wapi?
Nataka mwanaume mwenye sasampa, mwenye gari, mjeshi.
Uhakika shoga yangu, ulijuaje? Akishuka mwenyewe na kombati yake ni mume haswa.
Roho inatikisika.
Yaani nakwambia hajakuita unaitika abe baba. Hasa mfano yule kijuu hata kuvaa hajui, ni mwanaume ambaye hana muonekano.
Usiniambie.
Kweli shoga yangu yule anioe?
Konta
Juzi nilivyoenda kwa mtumishi, jioni yake ndo tukakutana na huyo kijuu ninayekwambia, ndo akunitongoza mimi kijuu.
ndio. Mkosi laana kabisa hiyo, ikatae sasa.
Si hapo. Kwa hiyo sasa shoga yangu tuwafanyaje?
Kubali yote, yani nisikilize mimi ninachokwambia na ninachokuelekeza ili unielewe. Hapa mguu wangu mguu wako, twende kwa mganga kama utakubali. Usipokubali basi.
Au ndo ulipopatia bwana nini?
Nashindwaje mwenzio? Mimi kupepesa macho mpaka kumpata mganga nadhani mchezo.
Ah, shoga yangu asante.
Haya sawa.
Unaelekea nyumbani?
Ndio naelekea nyumbani.
Tuwenzetu.
Haya sawa.
Maria, haujui kwamba usipokuwa unazingatia mambo ya Mungu, pepo huwaga ana tabia kurudi tena?
Sawa, nakuelewa, ila sasa kazi nitamwachia nani? Majukumu ni mengi, na mwenyewe unaelewa.
Sawa, hata yenyewe biashara, unaweza kuwa na biashara lakini biashara yako haiendi, maana haujampa Mungu kipaumbele. Mungu yenyewe anasema kwamba tukimtumikia naye atatuzidishia vile ambavyo tunakuwa tunavifanya. Kwa mimi naamini ukimtumikia Mungu, hata ratiba ya kumwabudu, ratiba ya kufanya biashara na mambo mengine yote, Mungu anasema yeye atazidisha.
Najua, ila wewe tangu umeanza kuabudu kwenda kanisani umepata faida gani? Nini ulichokipata zaidi?
Hivyo vitu vingi, kwanza ulinzi. Maana ukiangalia hata mimi na wewe tunakuwa tuna tofauti sana. Yaani wewe hicho ambacho ulikipata, kwa nini sikipata mimi? Kwa sababu mimi nina nguvu za Mungu. Lakini wewe upo tu. Kwa mimi nakushauri uzingatie mambo ya ibada, mambo ya kanisani. Hizi kazi zipo tu.
Kwa hiyo nataka niache kazi niende kanisani.
Hauwezi ukaacha kazi, lakini naamini haujautenga muda wako vizuri. Ukiutenga muda wako vizuri, naamini muda wa kanisani utapatikana na muda wa kazi pia utapatikana.
Sawa, asante, nashukuru.
Haya sawa, ngoja mimi niende nyumbani. Si unamjua tena mjomba. Akirudi ameelewa bastoria na bado hata kupika yenyewe sijapika. Ngoja nikuachie uendelee na kazi.
Church girl anaenda kaza kwa ibadani wa kwanza
Kosa langu ni nini sasa?
Nimekwambia toka, sitaki.
Mjomba bana.
Nimekwambia toka, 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 sitaki, toka.
Jamani mjomba, mjomba.
Toka, sitaki, sikutaki, sikutaki, nimekwambia. Nimekwambia sitaki.
Mjomba, lakini mimi kosa langu ni nini?
Sikutaki, nimekwambia sitaki, sitaki.
Mjomba, naomba unisamehe, kosa langu ni nini sasa?
Sikwambia, hapana, hapana, hapana.
Usinifukuze.
Hapana, sikutaki, nimekwambia.
Mjomba,
Wewe una kazi ya kanisani, kwenda kanisani, kwenda kutangaza injili huko mitaani.
mjomba, naomba unisamehe mimi. Mjomba, naomba nisamehe mjomba, mimi tena miguu yako mjomba.
Chota maji. Wewe ni kazi ya kwenda kanisani na kwenda kuhubiri mitaani. Wewe unajua mdogo wako Maria anaumwa.
Mjomba, naomba nisamehe mjomba.
Wewe unakwenda kwa kazi ya kwenda kanisani. Hakuna msamaha, toka.
Mjomba, naomba.
Toka, nimekwambia toka. Toka, nimekwambia. Nimekwambia toka.
Mjomba, naomba nisamehe.
Beba vitu vyako toka.
Mjomba, naomba nisamehe.
Nimekwambia toka. Wewe toka. Toka, chukua vitu vyako nenda.
Mjomba, naomba nitaenda wapi mimi sasa?
Ala, nenda, hapana, nenda kanisani wakakusaidie.
Mjomba, naomba nitaenda wapi mimi mjomba?
Nenda kanisani wakakusaidie. Hapana, nenda.
Mjomba, naomba
Hivi